Kubwa na wako tayari kucheza katika kiwango cha juu.
I mean, play in the highest level. Nobody knows tomorrow.
Hakuna anayejua kesho, labda mechi yangu ya kwanza nitapata mkataba mwingine wa kuondoka Tanzania.
Maybe my first match I will get another contract from moving from Tanzania. So nobody knows tomorrow.
Hakuna anayejua kesho, acha tuisubiri kesho.
Let's wait for the future. So nobody knows tomorrow. Let's wait for the future.
Kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere tukafunga safari mpaka makao makuu ya Azam maeneo ya Mzizima jijini Dar es Salaam. Viongozi wa klabu walifanya majadiliano ya muda mrefu wakiwa na wakala wa wachezaji hao wawili, Yahaya Mohamed na Samuel Afful, wote kutoka nchini Ghana. Baada ya kufikia makubaliano, Yahaya ambaye ametokea klabu ya Aduana Stars iliyomaliza nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya Ghana msimu uliopita, amesaini mkataba wa miaka 2 kuitumikia klabu ya Azam FC, wakati Samuel Afful kutoka timu ya Asakesi amemwaga wino wa kandarasi ya miaka 3. Yahaya amesaini moja kwa moja bila kufanyiwa majaribio, tofauti na Afful ambaye amepimwa uimara wake wa kucheka na nyavu kwenye mechi mbili za kirafiki. Alicheza dhidi ya JKT Ruvu ambayo Azam walichapwa mabao 2-0 na akakipiga pia kwenye mechi ya pili ambayo Azam walishinda mabao 3-1 dhidi ya Ruvu Shooting mwanzoni mwa juma hili. Afful alifunga goli la tatu ambalo lilionekana kuwasisimua mashabiki wengi waliokuwepo uwanjani Azam Complex.
Ligi safari sasa, Samuel Afful. Afful maridadi kabisa, uwanja wa Azam.
Wachezaji hao wawili ni chaguo la kocha mkuu wa Azam FC Zeben Hernandez ambaye alikuwa sehemu ya viongozi waliowasainisha wanasoka hao, na baada ya kumaliza zoezi hilo anaondoka usiku wa leo kuelekea mapumziko nchini kwao Hispania. Hernandez, wasaidizi wake pamoja na wachezaji watarejea Disemba 2 mwaka huu kuanza maandalizi ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano mengine.